Ilitokea kwenye misemo ama methali zinazosema kwamba subira huvuta heri, ama mwenye kusubiri yuko na Mungu. Wengine wanasema hakika Allah yupo na yule ambaye anasubiri. Kwa sababu nyakati hizi zimepelekea sana kwamba watu wanataka vitu sasa hivi, na wanakwambia kama sio sasa ni sasa hivi nao. Kila kitu watu wanataka sasa hivi. Kwa mfano, mtu anataka kwenda vacation, anapata wazo sasa hivi, anasema naenda kesho. Mtu ameona mwenzake ana simu nzuri, anamuuliza tu ni simu gani, akiambiwa naitaka kesho. Umepishana na gari zuri sana barabarani, unafuatilia mpaka unalijua, alafu kesho upo kwenye yadi, umeenda kulitafuta. Sio mbaya kabisa sisi kuwa na ndoto na kupenda vitu vizuri, lakini inatupasa kuwa na subira. Sasa kizazi hichi kinafanya kile kitu tunachokiita immediate gratification. Yamkini utakuwa umesikia immediate gratification. Gratification ni nini? Wanasema gratification ni ile furaha, ile amani, the joy, happiness na pleasure unayoipata pale unapopata kitu ambacho umekuwa ukikipenda kwa muda mrefu, umekuwa ukikitamani kwa muda mrefu, lakini umekuwa na hope ya kukipata. Kwa hiyo kwa maana ya gratification hakuna ubaya wowote, kwa sababu tunaishi tukipenda vitu vingi, tukitamani kuwa na vitu vingi, tukifanya kazi kwa bidii kupata yale yote ambayo tunayapenda. Tatizo inakuja pale inapokuwa ni immediate, sasa hivi, now. Kwa sababu ikisha kuwa immediate now, alafu hakuna plan, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa now, now ndo umepata hiyo idea ya kuwa nacho. Kwa hiyo hujatoa muda wa kuweka mipango, hujatoa muda wa kupiga hesabu, hujatoa muda wa kujipanga, hujatoa muda wa kujitafuta, unakitaka now. Kwa hiyo ukitaka vacation now na ulikuwa hauna mpango, utaenda kukopa. Ukitaka simu mpya ya bei ghali nzuri nao na haujaweka mipango, utakwenda kukopa. Utakapotaka gari zuri ambalo rafiki yako anaendesha nao na haujaweka mipango, utakwenda kukopa. Kwa hiyo tunapo entertain immediate gratification, lazima tunakaribisha matatizo mengine ambayo ni mikopo. Lakini wakati mwingine stress ya kuwa na kitu ambacho hauwezi kukihudumia, umekinunua bila kuwa na mpango. Ndo maana Jay-Z alishawahi kusema, if you cannot afford it twice, that thing is very expensive. Kama hauwezi kununua Mercedes Benz mbili kwa wakati mmoja, we bado haujawa Mercedes Benz. Kama hauwezi kununua iPhone latest mbili kwa wakati mmoja bila kukopa, wewe bado haujaweza kuafford. Na kama hauwezi kusafiri kwenda vacation ya ndoto yako mara mbili kwa kipindi hicho, unaenda wiki 2 unarudi, unaenda tena wiki 2, basi hujaweza kuafford. Sasa mimi leo naomba nikusihi sana, tuanze kuweka mipango. Kwani kwa nini usiseme ndani ya miaka 5 nataka nimiliki gari la ndoto yangu, alafu ukajipanga, ukaweka plans, ukawekeza kabisa, ama hata ukafungua mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao maalum kwa ajili ya ununuzi wa gari. Labda mimi nataka ninunue simu mwishoni mwa mwaka huu. Kwa nini usifungue sinking fund? Tafuta mfuko wowote ambao ni wa muda mfupi, money market, weka pale pesa, wekeza kwa ajili ya kuja kununua simu. Kwa nini usiseme ndani ya miaka 10 nataka nimiliki nyumba ya ndoto yangu? Ukaweka mpango, ukapata kwanza kiwanja, ukachorewa mchoro, ukaenda step by step, na sio kwenda kukopa ili pengine uende ukanunue nyumba, ukanunue apartment, riba ni kubwa na kadhalika. Issue ni immediate gratification. Sina tatizo na gratification. Kwa hiyo naomba tuanze kuweka plans, tuanze kuweka malengo ya muda mrefu ili tujiepushe kupata financial stress kutokana na immediate gratification. Hebu niambie hapo, wewe unafanya vipi kucontrol immediate gratification pale ambako inakukumba? Ile hamu ya kuweza kupata kitu chap chap hapo hapo kwa haraka, huwa unaidhibiti kwa njia gani?